Naam, kikundi cha vijana cha Masika Hands Art kilichopo mkoani Morogoro kimeamua kujiajiri kwa kutengeneza mapambo ya ndani kwa kutumia mataulo, huku wakiomba serikali kuwakumbuka vijana wabunifu. Taarifa ya John Maganga inasimulia zaidi.
Taifa imara hujengwa na vijana imara, na vijana imara hujengwa na uchapakazi uliojaa ubunifu wa kila namna. Mlimani TV inaweka kambi mkoani Morogoro kushuhudia ubunifu wa kitofauti, ambako tunakutana na vijana wanaojishughulisha na utengenezaji wa mapambo kwa kutumia mataulo ambayo labda yangedhaniwa kuwa takataka baada ya kutumika.
Na nini? Hapa sisi kwa jina kwanza naitwa Simoni Kasiro. Hapa sisi tunajihusisha kwa kutengeneza mapambo mbalimbali kama unavyoyaona haya. Mapambo haya tunatumia kwa aina mbalimbali pia. Tunatumia kutengeneza kwa kutumia chupa na katika vitu tofauti tofauti ili tuweze kubuni vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na watu wakavielewa na pia tukapata masoko.
Ya ndani tunatumia kutengenezea mataulo na sumenti. Tunatumia mataulo yakiwa liko kama taulo, na tunalichukua kwa kuliloanisha kidogo, na hata mwisho wa siku tukaja tukachanganya na sumenti, mwisho wa siku tukapata structure kama ya kitu hiki. Structure ya kuitengeneza lolote lile ni jinsi unavyotaka wewe, unataka iweje. Kwa hiyo unatumia aina gani ya kifaa ambacho unataka iwe vipi. Mithili kama hiki tunatumia makopo. Lengo kubwa kuweza kupata structure ya urefu wa kama hili ua.
Bado sisi tunajitegemea wenyewe. Wenyewe tunajitegemea watu wenyewe binafsi. Amana kwa vitu kama hivi hapa tunavyovifanya mpaka sasa sisi hatujapata labda mtu ambaye anaweza kutusaidia labda kwa msaada labda wa kufanya kitu ili tuweze kutoa kitu. Sisi bado, sisi ni wenyewe tunajitegemea.
Mchango wa wadau na serikali ni muhimu kama inavyoelezwa na mmoja kati ya vijana katika kikundi hiki.
Changamoto ni nyingi sasa hivi mtaani. So tunahitaji hasa serikali iweze kutusapoti, kama sio serikali, watu binafsi, private sector. Sisi tuko tayari kusapotiwa kwa style yote ile na hata kwa mawazo pia, ili lengo letu sana sana liweze kufika katika sehemu tofauti tofauti. Hatutaji kuishia hapa, bali tunataka kuendeleza kwa sababu sio haya tu.
Mtazamaji, hapa niko Mafisa mkoani Morogoro ambako nikutana na vijana wao wanatengeneza urembo huu wa kutumia mataulo. Ni jambo la kushangaza kidogo kwamba taulo imewezaje kukunjwa hadi ikawa katika mfumo wa ua kama hili hapa. Tazama, kuna ua lingine hili hapa. Ndio maana kwamba tunasema kwamba ubunifu unaweza ukaleta mabadiliko kwenye taifa kama hili, kama vijana wakijiwekeza katika ubunifu wa tofauti tofauti. Mimi naitwa John Maganga, Mlimani TV, elimu kwanza.